Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Anza moja kwa moja somo la Roho Mtakatifu. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku tena mpya leo ambayo umeturuhusu tuendelee kuishi duniani. Wako waliotamani lakini hawapo duniani. Sisi umetupa neema maalum ili tuendelee kuishi duniani, kwa maana ya kwamba una sababu zako maalum za kutufanya tuendelee kuishi. Naomba kwa jina la Yesu Kristo tujalie kuyafahamu mapenzi yako na sababu za msingi ambazo ni za kuendelea kuishi kwetu. Inawezekana kuna mambo ya kutengeneza, inawezekana kuna huduma ambazo hatujakamilisha kuwaleta maelfu elfu kwako, hatujakamilisha kazi ambayo umetukabidhi. Katika yote naomba Mungu Roho Mtakatifu tujalie kuyajua kupitia ufunuo na maongozi ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi muda huu tutakwenda kuanza na kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26. Tutaona jinsi Mungu Roho Mtakatifu anavyotuombea kwa kuugua ambako hakuna mtu anayeweza kutafasiri. Maana yake ni maombi ya uzito wa hali ya juu yaliyojaa mzigo mkubwa sana. Tunaweza tukaomba wenyewe kwa ufahamu niseme duni wa kawaida ya kibinadamu, lakini kumbe kuna mambo ya ndani ambayo yanahitajika. Kuna wakati fulani Yesu alizungumza maneno katika eneo fulani Kapernaumu, akawa analia kwa sababu alikuwa anaona yale ambayo yanakwenda kutokea, lakini wao hawaoni. Sasa unapokuwa ndani ya Roho Mtakatifu na hasa maombi, Roho Mtakatifu anakuonyesha mambo yanayokuja mbele. Yesu aliomba akawa analia, aliongea akiwa analia. Ni kama vile alivyokuwa anaongea na wanafunzi, anawaambia kwamba ombeni, mnakuja kuanguka majaribuni, mmeshindwa kuomba hata saa moja. Maana yake ni kwamba alikuwa anaona mambo yanayokuja, kwamba ombeni. Kweli majaribu alipofika, wale wanafunzi walitawanyika, hakuna aliyeweza kustahimili, hakuwa na nguvu ya kuweza kustahimili. Hiyo inaonyesha jinsi Yesu alivyokuwa anaona mambo, na ndio maana alisema kwamba nisipoondoka mimi, huyo msaidizi hatakuja. Lazima niondoke, alafu aje, alafu achukue nafasi niliyokuwa nafanya mimi. Ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini siwezi kuambia maana hamwezi kustahimili. Kwa hiyo atakapokuja basi atakaa kwenye nafasi yangu, atawaambia, maana atakuwa pamoja nanyi siku zote, atakuwa ndiyo Mungu wenu kwa siku zote. Kwa hiyo tunagundua kwamba Yesu alikuwa anaona mambo na Roho Mtakatifu amekuja kuchukua nafasi ile ya Yesu. Ameteki prese, maana yake amechukua nafasi ya Yesu ili kusudi aweze kuwa anatuonyesha mambo yote yanayokuja. Kwa hiyo ndipo kama nilivyosema kwamba katika Luka 19 ule mstari wa 41 pale mpaka 42 alilia, akawa anazungumza Kapernaumu, analia anasema, ole wako Kapernaumu, laiti ungelijua yamefichwa machoni pako, kama ungelijua ya kupasayo amani yamefichwa machoni pako. Unakuja wakati ambapo atakuchukua wewe na watoto wako, basi mtachukuliwa wote. Kwa Yesu anaona vitu. Sasa anapoongea, unajua mtu anaweza kama anashangaa, yani zinakuja siku mtachukuliwa mateka, tachukuliwaje? Mtu anaanza kuangalia mara nyingine fence alionayo, uzio aliojizungushia, kwamba itakuwaje huyu mtu atapita pitaje? Lakini Yesu anaona. Sasa hiyo ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu sasa anayepaswa kuifanya. Haya maandiko ya Luka nitayasoma kabla tujaenda kwenye Waebrania, kwenye Warumi. Hiyo Luka 19 mstari wa 41 anaanza kusema, alipofika karibu aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua ya hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja, zitakuja, adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Unaona, alikuwa anazungumza analia, akiona jambo ule uzito ulioko mbele na huzuni ataka kwenda kuipata, yani mpaka anahurumia analia. Na ndio maana tunapokwenda kusoma haya maandiko ya Warumi yanaonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyotuombea kwa kulia, yani kwa mzigo, kwa mzigo sana. Lakini swali linakuja, anatuombea tukiwa wapi? Tukiwa tunafanya nini? Hilo ndio tutalijibu tunapoendelea na somo letu. Tusome kwanza Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na wa 27, jinsi Roho Mtakatifu anavyotuombea. Anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani huwezi kufasiri, huwezi kutoa mafafanuzi fasaha jinsi anavyotuombea. Anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa kuwa kazi yake, anasema anachunguza roho, anajua mahitaji ya roho. Kwa hiyo anajua kwamba kitu gani ambacho ni cha msingi katika akili ya kibinadamu. Ufahamu wa kibinadamu unajua mambo ya kibinadamu. Ukifika wakati wa masika, basi unajua wakati huu wa baridi nahitaji mavazi ya kupunguza hii baridi. Nitahitaji sweta, kama ni usiku nitahitaji blanketi. Maana yake huo ni ufahamu wa kibinadamu. Sio kama Roho Mtakatifu anakuambia nunua sweta ni wakati wa baridi, nunua sweta sio labda ni wakati wa joto na nini, labda siweka neti, kuna mbu na nini. Sio kama Roho Mtakatifu anakuambia. Huo ni ufahamu wa kibinadamu, akili ya kibinadamu inajua mambo ya kibinadamu. Sasa yale ya rohoni ambayo yanafanya kazi katika roho, katika maficho, katika undani, nani atakaye kuambia kama hauna Roho Mtakatifu? Lazima uwe na Roho Mtakatifu ili akuonyeshe kwamba sasa kiroho haya ni masika kiroho, ni baridi, ni wakati wa baridi, uwe na sweta la kiroho. Huu ni wakati wa hapa ni wakati wa kilimo, na eneo hili sio rafiki, lina miiba, lina chupa chupa. Kwa hiyo usipokuwa na buti, gambuti, maana yake utakatwa na chupa, utapata madhara. Kwa hiyo ufahamu wa kibinadamu unakuonyesha na unakulazimisha kwamba usikae, usitembee mahali hapa peku bila viatu, kwa sababu kuna madhara haya na haya. Kwa hiyo je, kiroho, matatizo kama hayo yanayokuja ya kiroho bila Roho Mtakatifu, nani atakaye kuambia? Roho Mtakatifu anakuambia vaa gambuti za kiroho, fanya jambo fulani kiroho, hivi kiroho. Ndio maana ya neno hili mstari wa 27 anaposema kwamba na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo yale maombi yanalenga shabaha kwamba kuna hitaji fulani maalum la kiroho linatakiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaugua, anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, yani huwezi hata kuelezea jinsi anavyoomba, yani kwa uzito sana. Roho Mtakatifu anatuombea. Kwa hiyo swali linakuja kwamba huwa anatuombea tukiwa katika hali gani? Tukiwa katika namna gani? Tukiwa tunafanya nini? Je, tukiwa tumelala? Tukiwa tunaongea, tunatembea, labda tunaongea, tunajadiliana? Huwa anatuombea tukiwa wapi, tunafanya nini? Hilo ndio swala msingi. Jibu lake ni kwamba huwa anatuombea tukiwa tunanena kwa lugha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuombea ukiwa unanena kwa lugha. Wakati unanena kwa lugha, hapo ndio Roho Mtakatifu anawasiliana na Mungu, anakuletea vitu vya kimbingu viweze kuingia ndani yako. Kwa hiyo ndio maana ni lazima kunena kwa lugha ili kupata utajiri wa kiroho. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu kufikia viwango vya kunena kwa lugha, basi hapo ndipo sasa masomo haya ya kutengenezee kiu ya kuona hasara ya kutokuwa na Roho Mtakatifu. Nani atakaye kuombea? Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, hauna Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba hauna maombi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukuombea. Hawezi kumwombea mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ajazwe ili Roho Mtakatifu awe na nafasi ya kumwombea. Haya yanapatikana katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14.
Mstari wa 2, mstari wa 4, mstari wa 14, wa 18 na wa 19. Hiyo mistari tutaisoma yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 14, tutaanza mstari wa 2, alafu tutarukia mstari wa 4 na kuendelea. Anasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha, hiyo ni Wakorinto wa kwanza 14:2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Ehe. Maana hakuna asikiaye, kwa maana nyingine hakuna anayefahamu hiyo lugha, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Sasa unaona, anayenena kwa lugha anazungumza na Mungu, azungumze na watu. Sio kama wewe unajaribu labda unanena kwa lugha, labda unaongea na fulani kwamba unamtuma au unamwagiza kitu fulani. Hakuna. Yule unaponena kwa lugha, maana yake kwamba yule anayesikia haijui lugha unayonena. Yeye anaosikia tu kwamba huyu mtu anaomba. Labda kama hiyo lugha utakayokuwa unaomba iwe ni lugha ambayo ipo katika tafasiri, ambayo tayari kuna karama ya tafasiri ya kujulisha kwamba kile kinachoombwa ni nini. Lakini kwa uhalisia, kwa mtu mwenyewe ambaye ananena kwa lugha kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa faida ya kanisa. Kama ni faida ya watu wengine, basi hapo ndio inakuwepo karama ya kutafsiri ili kujua kile kinachonenwa ni nini. Kama ni maagizo ya kimungu kwa ajili ya watu, basi hapo ndio inakuwa jambo maalum. Lakini unenaji wa lugha wa mtu binafsi ni kwa faida yake mwenyewe, anazungumza na Mungu kwa faida yake mwenyewe ya maisha yake ya kiroho, ambayo ndio tunaendelea kuyaona hapa sasa. Nitaurudia huo mstari tena ili ukuingie vizuri. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Yaani hakuna anayejua hiyo lugha anayonena. Ndiyo maana ya tafsiri pale anaposema kama hakuna asikiaye. Mstari wa 4 anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Unaona, anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Mimi siwezi kunena kwa lugha nikaijenga nafsi ya mtu mwingine, nitajijenga mimi mwenyewe. Yaani maana yake kule kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anapoomba yale maombi yanakuwa ni kwa ajili yangu, yananifaidia mimi, yanaijenga imani yangu, nafsi yangu inajengeka na kuwa imara kiroho, napokea vitu vya kiroho vinateremka, vinatiririka, vinaingia, kama ni vitamini vya kiroho, kama ni protini za kiroho, kama ni kujenga roho, kama chochote kinachohusiana na mlo kamili wa kiroho katika kunena kwa lugha, basi vinaletwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo ndipo mahali penye uzito na umuhimu wa mtu mwenyewe awe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa mchungaji wako au wa baba yako au wa mjomba hata kusaidia wewe, anamsaidia yeye katika kunena kwa lugha. Haya, mstari unaofuata, mstari wa 14. Kwanza huo wa 4 anasema ahutubuye kulijenga kanisa, kwa maana ya kwamba anayetoa maelezo yani ya lugha inayojulikana kama ni kuhubiri, maana yake anapohubiri, maana yake watu wote wanasikia, wameambiwa pendaneni au mtolee Mungu au fanye kitu fulani, maana yake kanisa linajengwa. Lakini mtu anaponena kwa lugha, kanisa haliwezi kujengwa, anajijenga nafsi yake. Lakini anapohutubu, basi maana yake inawafaidia wote, watu wanaelewa, kwa hiyo kanisa linajengwa. Haya, mstari wa 14 anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Tunaendelea kupata undani wa faida na umuhimu wa kunena kwa lugha. Anasema unaponena kwa lugha roho inaomba, lakini akili hazina matunda. Maanake hata wewe mwenyewe akili zako maanake hazijui hiyo lugha unayonena, hazijui hiyo lugha. Kama unanena alafu unaijua hiyo lugha, basi hiyo sio lugha ya Roho Mtakatifu ya kunena. Kama kwa mfano mtu anaomba labda anaomba kwa Kiingereza wakati anajua Kiingereza, anaomba kwa lugha fulani wakati anaijua hiyo lugha, basi huko sio kunena. Moja ya sharti ya kunena maana yake ni kwamba unatakiwa usiijue hiyo lugha unayonena, maana yake wewe huifahamu ina maana gani.
Labda Roho Mtakatifu anatoa ufunuo fulani, ndio mtu kumbe Mungu ana maana kitu fulani, ana maana kitu fulani. Na ndio maana Yesu alinena pale msalabani. Alivyonena pale msalabani wakati anazungumza na Mungu sasa katika roho, Eloi Eloi lama sabakathani. Maana yake nini? Kiroho tafsiri yake ilikuwa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo alikuwa anazungumza na Mungu katika Roho Mtakatifu. Sasa wale waliokuwa wanasikiliza pale waliposikia Eloi Eloi, wakafikiri anamuita Elia, anamuita Elia aje kumuokoa, kwa sababu wote walikuwa ni Wayahudi. Kama ni swala kama ingekuwa ni swala la lugha ya kwao, wangekuwa wanajua kwamba amezungumza nini, lakini hakuna aliyejua Yesu ameomba nini. Walibahatisha wakafikiri kwamba anamuita Elia aje kumuokoa, aje kumtoa hapa. Kwa hiyo hawakujua. Kwa hiyo Yesu alinena kwa lugha, na yalikuwa ni maombi, yalikuwa nena kwa lugha. Na nyote tunajua kumbe kunena kwa lugha ni mawasiliano ya mtu na Mungu, tayari mawasiliano ya mtu na Mungu. Kwa hiyo mstari wa 18 anasema hivi: namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Huyu alikuwa ni Paulo sasa aliyeandika waraka huu. Alijithibitisha ya kwamba ananena kwa lugha zaidi ya wote. Kwa hiyo aliweka kipaumbele kwenye maombi ya kunena kwa lugha. Alijua kwamba napotoa nafasi ya Mungu Roho Mtakatifu kuzungumza kwa niaba yangu, kuniombea, maana yake nitakuwa na utajiri mkubwa wa kiroho. Na ndio maana ukiangalia maisha ya Paulo ya kiroho ya utendaji yalikuwa ya tofauti sana na mitume wengine. Zaidi tu ya yeye kuombewa na washirika, alijua siri ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo ilimuongezea utajiri mkubwa sana wa kiroho. Kwa hiyo akawa mtu wa vipawa vingi, akawa ukiangalia kwenye zile hata huduma tano, huduma zote tano zilikuwa pia juu yake. Ukiangalia zile karama tisa zilikuwa juu yake kiutendaji, yani alijaa katika namna ya ajabu sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuwakilisha katika hali kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima tukubali kumtumia, asiwe pambo. Ndio maana maandiko yanasema usimzimishe Roho Mtakatifu wala usimhuzunishe. Kwa hiyo maana yake ni wewe unaweza ukampa nafasi kwamba nene kwa lugha au usinene kwa lugha. Umejazwa Roho Mtakatifu ukaendelea kaa wiki zinakatika unene kwa lugha. Hakulazimishi kwamba tu uko njiani kwambia haya sasa nena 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 nena. Maana yake ni swala la wewe mwenyewe utafute muda maalum, sehemu maalum, uingie, uanze kufurika, uanze kuomba. Sasa hapa anasema namshukuru Mungu nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Mstari unaofuata wa 19 anasema hivi: lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Aombe kama ni lugha yake ili aombe kwa akili zake angalau hata maneno matano nipate kuwafundisha wengine. Kwa hiyo mtu anaweza akajifunza hata katika yale maombi, akasikia amesema hivi na hivi, mtu anajifunza zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Unaona, haya ananena kwa akili, anasema kwa maana ya faida ya kanisa, kuliko angenena maneno 10,000 kwa lugha ambayo anajua kwamba hawezi kuwafaidia hawa, yatakuwa ni kwa ajili yake tu. Kwa hiyo hapa tayari tunapata picha halisi ya kwamba kunena kwa lugha kunamfaidia mtu kujenga nafsi yake, lakini maombi yale ya ufahamu, ya akili ya ufahamu, mtu anaweza kasikia. Ndio utakuta watu wengi, mtu anajifunza ameomba sana, ametuombea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maana yake tayari mtu ameshajua. Sasa ndio maana anapochaguliwa mtu mmoja, maana yake kama anawakilisha kuomba, basi maana yake ni kwamba watu wanasikiliza wanaombewa nini. Kama wakiambia watu wote kuomba, basi ni maombi ya watu wote. Lakini kachaguliwa mtu mmoja kuomba, alafu kama na mwingine basi anaomba kule, basi maana yake hajui maana ya mtu kuwakilisha kuomba ni nini. Mama mmoja alikwenda kwa askofu wetu mmoja, sasa ni marehemu Moses Kulola, akaenda kuomba aombewe kwamba huduma ni ameona huduma ina majaribu sana, alikuwa kiongozi fulani wa mama fulani. Kwa hiyo anaomba aache hiyo kazi, kwa hiyo amuombee. Yule baba, yule mtumishi wa Mungu akamwambia piga magoti. Sasa akaanza, Mungu Baba, naomba weka mzigo mkubwa zaidi wa kufanya kazi yako, kazi yako haikimbiwi. Sasa wakati anamuombea, Yule naye anaomba, huku analia anaomba, hata asikie anachoombewa. Sasa unaona ndio hasara kwamba mtu anateuliwa kuombea, kwa hiyo wewe hata hujui unaombewa nini, na wewe sasa unaanza kuomba, haujaambiwa kwamba wote ombeni. Kwa hiyo lazima ujue maana pia ya kuombewa. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapotuombea, basi maana yake ni kwamba anahusika na utajiri wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu, na si kujazwa tu kama pambo, lakini tumia nafasi yako ya faragha ya kutosha ya kufurika na kunena kwa lugha kabisa, jiachie mafuriko. Roho Mtakatifu anakuwa na uwanja mkubwa. Utaendelea kugundua kwamba zaidi ya kupata ule utajiri wa kiroho, lakini kuna vitu ambavyo vitaachiliwa kwako ambavyo ni maongozi ya Roho, mafunuo ya kiroho, ulinzi maalumu, kwamba kuna haya na haya mara nyingine yanakuja, kuna vitu mara nyingine vya kuonyeshwa. Kwa hiyo vyote hivyo pia tunaviita ni utajiri wa kiroho. Kwa hiyo pata nafasi ya kunena kwa lugha, pata nafasi ya kunena kwa lugha kabisa kabisa. Kwa njia hiyo utaona kwamba Roho Mtakatifu anavyokuombea. Katika Yohana sura ya 16 pale ule mstari wa 14 anaonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu huchukua mambo kutoka mbinguni na kuleta kwa mwanadamu. Je, ni kwa njia gani hasa? Kwa njia hii ya kunena kwa lugha. Kama mambo haya yanahitajika ni kwa ajili ya mtu binafsi, basi mtu akiwa kwenye kunena kwa lugha. Yohana 16 mstari wa 14 anasema, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Unaona hapa Yesu alikuwa anazungumza kwamba huyo Roho Mtakatifu atamtukuza Yesu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utapata maongozi ya kumpa utukufu Yesu kwamba ametenda, alafu atatoa yale ya Yesu akupe, ikiwa na maana ya kwamba ni ndani ya kuwa katika hali ya kiroho. Jinsi ya kumtukuza Yesu, ninaweza nikupa mfano mmoja. Mwaka mmoja nikiwa mkoa wa Tabora, nimekuwa na kufanya pale semina, na palikuwa pana umbali kutoka kwa mwenyeji wangu nilipofikia na lile eneo la kufanyia ile semina. Sasa nikiwa njiani tulikuwa tunarudi, tumemaliza ile jioni jioni, giza giza limeingia sasa, giza giza usiku usiku, manake umeshaingia. Na pembezoni mwa njia tulikuwa tunapita palikuwa pana watu walikuwa sio naimba, sio ilikuwa ni tarabu na nini, pale walikuwa watu wengi wengi. Mkono wa kushoto huku kuna kajipolipoli hivi ka kichaka kichaka na nini. Hapo njiani nikakutana na nyoka, tukiwa wawili na mwenyeji wangu mchungaji ambaye ni mchungaji Deus, ambaye alishakuja hapa na ndio aliyehamasisha wakati wa manunuzi yale ya ile gari ile ambayo mlinunulia. Kwa hiyo tukiwa naye, ghafla yule nyoka akasimama. Na mara zote nimekuwa kila ninapokutana na nyoka nimekuwa nikiwaua nyoka kwa mikono, kwa miguu. Hata kule kwenye kabustani kule naweza kukuonyesha kwenye video yangu uone kuna nyoka wawili ambao nimewaua. Tulikuwa na baadhi ya vijana hapa, huwezi kuwabeba wawili ukawaweza, ni nyoka wakubwa wawili. Nimefukuza huyu, piga huyo, baadaye na kumfuata mwingine. Tulikuwa na vijana wangu hapo tayari, kwa hiyo hakuna aliyesogea kwenda kuokoa jahazi na kuna nini, lakini wale nyoka niliwaua. Sasa yule nyoka akawa akasimama. Aliposimama ili anigonge, nikaruka kwa pembeni, akapiga, nikageuka, nikaruka, nikazunguka, yani nikapiga mateke, napiga huku mara tamani nimkamate sasa nikafanikiwa ile akakimbia kwenye nyasi. Aliposlide kwenye nyasi, nikaruka kule kule nikamfuata. Nikafaulu kupiga sehemu za tumbo hivi, nikapiga nikamrusha tena barabarani. Sasa watu waliokuwa kule, watu wanashangaa, taa zilikuwa zinawaka sana. Baadaye watu wanasogea mpaka nikafaulu kumuua yule nyoka. Alikuwa mkubwa sana. Wale watu wakasha, jamaa huyu mwanaume, jamaa huyu mwanaume. Mimi nikageuka nikawaambia sio mimi. Alafu nikaweka pause kidogo ili iingie. Sasa watu wakaanza kushangaa, mbona yeye ndio alikuwa anampiga? Niliposema sio mimi, nikaweka pause kidogo alafu nikawaambia ni Yesu aliye ndani.
Ndiye ametoa uwezo huu na nguvu hii ya kuweza kufanya hiki kilichofanyika. Oh, basi jamaa wakaanza kuseka, Yesu ameua nyoka, Yesu. Watu wakaanza kugeuza kufanya hiyo mizaha sasa. Lakini tayari injili imeshaingia tayari hapo. Hapo tayari injili imeshawapata na kuyatimiza maandiko. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo uwezo wa kimungu unaweza pia ukawa pia juu yetu ndani ya maombi. Sasa hapa nilichokuwa nazungumza kutoa mfano ni ili andiko ambalo Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu atanitukuza. Kwa hiyo huu utukufu badala ya kuchukua mimi, nimempelekea Yesu kwamba Yesu ndio amefanya. Kwa sababu mimi kwa akili zangu na kwa uwezo wako na kwa ujuzi wangu nisingeweza kufanya hivyo. Yule nyoka angeniua tu, angenidhuru tu, nyoka si ni wa sumu ya namna gani, angeniua tu. Kwa hiyo ni kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema kwamba Roho huyo atanitukuza. Ndio kwenye matukio kama hayo au kwenye maeneo kama hayo mambo yanafanyika. Yohana 15 mstari wa 5 anasema bila Yesu hatuwezi kufanya chochote. Hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo jambo linatendeka ukiwa ndani ya wokovu unasema ni kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo maana yake unampa utukufu. Unampa utukufu. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu anamtukuza, anakukumbusha kumtukuza Yesu kwamba usichukue zile sifa kwamba labda wewe ni mbabe sana, wewe si una wewe, hapana, ni Yesu amekuwezesha. Kwa hiyo hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunarudi katika msingi wa kunena kwa lugha kwamba Roho Mtakatifu anatuwezesha kuweza kuomba katika Roho kwa namna ambavyo sisi pia hatuwezi. Hata ile nguvu ya muendelezo wa kuomba inakuwepo bila kuchoka. Unajikuta unaweza ukawa na mfululizo wa kuomba. Nakumbuka kuna kipindi, kuna siku fulani nimeomba kuanzia saa 12 ile ya jioni mpaka saa 12 asubuhi bila kupumzika, na mambo ambayo nilikuwa naombea yalikuwa ni ilikuwa ni kusifu tu, ni kumsifu tu Mungu kwa mambo ambayo ametenda, mambo yanayohusiana na maisha yangu, viungo vyangu vyote, kila kiungo na kitolea maelezo jinsi kilivyo na maana katika mwili wangu. Nisingekuwa na hicho kiungo ningekuweje? Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa uumbaji mwili huko, narudi kwanza kumtukuza Yesu, viungo vya Yesu vyote vilivyokuwa na kazi kwa ajili ya kuniokoa, jinsi miguu yake ilivyotembea kunitafuta, jinsi mikono yake ilivyonishika, jinsi magoti yake alivyopiga kwa ajili yangu, jinsi alivyokuwa na sujuda na inama naomba kwa ajili yangu, yaani viungo vyake vyote, jinsi nywele zake hata zilivyokamatwa kwenye mapori huko anaomba zina na miba sio na nini, yani viungo vyote vya Yesu na vitukuza, na uumbaji wa Mungu, miti, wanyama, vyote na vitaja. Kuja kujikuta nikiwa nimejaa Roho Mtakatifu, kuja kujikuta masaa 12 yamepita, sijaanza kuomba jambo lolote, yani kutukuza tu, kusifu tu, kumuinua tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika katika kumtukuza Yesu. Kwa hiyo tunaponena kwa lugha, kuna mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho yanazaliwa ndani ya roho ya mwanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa kujaza Roho Mtakatifu na kuwa na nafasi maalum ya kunena kwa lugha. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Basi nitamshukuru Mungu kwa somo hili, na baadaye tunaingia sasa kwenye kuomba. Kila mmoja aweze sasa kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kukutukuza kwa sauti yako ambayo unazungumza nasi usiku na mchana. Umenena nasi umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na hasa kunena kwa lugha. Naomba tusaidie Mungu Roho Mtakatifu kila mmoja wetu, mahimizo, mafunuo, vitendo vya kuthibitisha umuhimu wa kunena kwa lugha. Kila mmoja akawe na nafasi ya kutosheleza. Utajiri mwingi tumeukosa katika maisha yetu ya kiroho, ya kihuduma, kwa sababu ya uzembe wa kutokunena kwa lugha. Utajiri mwingi ambao ungetutendea umeshindwa kupatikana kwa sababu hatuna maombezi ya kina ya Roho Mtakatifu. Naomba tusaidie kila mmoja wetu ajue nafasi na wajibu wake wa kunena kwa lugha. Tunajiweka mikononi mwako tunapoingia sasa katika maombi haya, ni katika jina la thamani la Mwokozi Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.